Ili watu waone shape hilo.
Kutoka kipo tu. Mwanangu hivi oni.
Mwanangu kitu kipo. Kitu kipo tunakiona.
Wote huo.
Naona mzigo.
Da.
Sasa
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
yes, bombastic, mambo yanaendelea kuwaka, mambo yanaendelea kubamba moto, mambo yanaendelea kushika moto. Mambo yanaendelea kuwa ya moto. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Nyuma ya kamera ni Boaz. Kama hujasubscribe kupitia Moz Public TV, hakikisha una subscribe ili kupata update zinazoendelea kutoka hapa Moz Public TV. Niko na bi mkubwa hapa. Nikikuita bi mkubwa nakosea?
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Yeah.
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Kama kawaida.
I got you.
Unyamwezi.
Yeah.
Hivi agachu hiyo ni lugha ya wapi?
Napendelea tu kui.
Unaipendelea? Hujawahi kufuatilia kwamba ni lugha gani, lugha ya wapi?
Ah, sitaki hata kufuatilia.
Sasa kufuatilia agachu. Kama Kinigeria fulani eti.
Yeah, kama kawa.
Single mama, single maza. Nikuite single mama, nikuite single maza.
Yote tu, maana nipo kwenye ubora wa single mama, single mother nipo.
Yote poa.
Yaani kitu kimoja.
Na kwa nini unapendelea sana kujiita single mother?
Kwa maana nakuza mtoto peke yangu.
Really?
Yeah.
Yes, kwa nini mtafuti mtu akusaidie kukuza?
No, siwezi.
Kwa nini
Sinaga time tena ya kuumizwa kwenye mapenzi maana nishaumizwa sana. Natamani nikae kiusingle mother. Mtoto anitese, niweke mwingine wa kunitesa pembeni. No, nimezoea.
haiwezekani?
Haiwezekani.
Yeah, nowadays nataka nipate maoni yako, aiza maoni kutoka kwako. Dogo Zuu na Jagomani walienda Burundi na wanachosema wameenda kuspendi maisha, lakini kule wameenda kula bata, lakini kule kuna picha fulani ambazo ziliruka hewani ambazo zilikuwa sio nzuri hapo kwenye maboksa wanaoga kwenye swimming pool, na ukiangalia mazingira ya hapa kwetu ile inakuwa sio kitu cha kawaida. Mtu kwanza ukionekana umevaa nguo fupi ile watu wanakusema, lakini sasa wenyewe wameamua kuonyesha kabisa yani namna hiyo. Mtazamo wako na maoni yako kuhusiana na hili swala likoje?
Kwa sababu na mimi pia ni mwanasanaa naweza nikasema haiko sawa kwa maana wapo kwenye sehemu ya kuoga.
Okay.
Ushasema wapo sehemu pool wanaoga. So ni mavazi ya kuogea ila sio kitu cha kuweka public kila mtu akuone. Yeah.
Ina maana kitu alichokosea wenyewe ni kuweka public.
Yeah, waliweka public. Wangeoga kivyao, sio kuwa waje kuweka public. Wasio na mambo ya kuigaiga. Maana wafuate tena taratibu ya mila zao.
Kwa yale mambo wameiga.
Yeah, watakuwa wameiga.
Really?
Yeah.
Wameiga. Lakini msanii, je, angekuwa ni wewe single mother, usingefanya kitu kama kile?
Yes, mimi pia ningeiga na nitaigaga siku moja.
Kwa ukienda kuoga swimming pool, wewe tegemea kabisa umeoga kwenye chupa.
Yeah, nitaoga kwenye chupi.
Na tunapostiwa tunaona.
Sio kuposti. Hapo ndo wamekosea. Ndio maana nimesema vitu huwezi kuweka public. Hapo ndo wamekosea. Kama hivi Dogo Zuu. Hem, niangalie kwanza vizuri. Mimi nikioga kwenye chupi sinaonekana. Lakini Dogo Zuu yule kama yule anakuja kuoga.
Sio kuzunguka, umezunguka fast, mzunguka kidogo mara.
Kwani mimi naogopa sasa?
Watu
Naogopa. Ili shape lipo.
Kitu kipo.
Kwa huwezi ukanifananisha mimi na Dogo Zuu alivyovaa sijui tight. Kwanza alivaa tena kishamba shamba yani fulani hivi.
Au umeweka kigodoro single mother na mjua siku hizi kishundu kipo.
So mama.
Au umeweka kigodoro.
Mi najigharamia.
Maana siku hizi nyie mnaruka mnaenda da.
Mi singomaza kweli kutembea natembea, lakini sio kuwa nende nikadunge sindano, kuweka vigodoro, kuchongesha sijui wapi. No.
Wao dungudungu zile sindano.
Nategemea tu zile za Mungu anazonipa tu.
Serious.
Yeah.
Lakini sasa zimekuja.
Sina stress. Zamani nilikuwa na stress ya kuachwa, nalea peke yangu. Sasa hivi nimezoea sasa mazingira. Ndio nimeelewa.
Umezoea mazingira.
Yeah.
Si hatari sana. Mwanangu, umeona hiyo picha hiyo cameraman? Da, hatari sana.
Nazo bana.
Tumeziona. Sasa ungetakiwa hichi kiwe juu kidogo hivi.
Yeah, kutoka kipo tu.
Ili watu waone shape hilo.
Mwanangu hivi oni.
Mwanangu kitu kipo. Kitu kipo tunakiona.
Wote huo.
Naona mzigo.
Da.
Sasa tutaka tujue, tuongelee kuhusiana na project zako.
Najiamini.
Saizi upo kwenye hatua gani hasa sasa kufanya muziki wako mwenyewe?
Kwenye muziki mimi naweza nikasema management ndio naboa. Ila yeah, management ndio naboa.
Ndio inaboa.
Ila kwa sasa hivi soon hapo naenda kuwa vizuri.
Ndio.
Yeah.
Ulishawahi kukaa chini na kufikiria kumtafuta manager ambaye utakuwa naye serious ukaacha magumashi yako? Maana najua naona magumashi.
Ukaacha magumashi yako na ukafanya mziki serious na watu wakajua Single Mother ni msanii ambaye yuko very serious.
Yes, kwa sasa hivi ndo nataka niingie, na ndo kwa maana nikwambia suni kuna kitu nataka nikiandae, alafu ndo niwe kwenye userious sasa na kazi yangu. Yeah.
Mara ya mwisho nakumbuka tuliongea na wewe ni ukasema kwamba hauwezi kuvaa nguo ambayo ni chini ya pesa kiasi fulani hivi. Sasa hizi ule uamuzi wako umeacha au bado utakuwa umesimamia pale pale kuvaa nguo za malaki ngapi huko?
Yeah, nitakuwa navaa kwa sasa hivi. Kwanza ndo nimeachana bado na jiasi na mambo ya familia, ndo kwa maana unaona navaa tena mavazi marefu, mwenyewe unanishangaa ise.
Au upo katika harakati za kutafuta mtu wa kutulia naye?
Yeah. Ah, bana bana. Mimi sinaga hata mambo tena ya kutafuta mtu wa kutulia naye, no.
Au utafuti? Serious?
Yeah, sipo huko tena. Kwa kuumizwa ndo hapana. Ila ipo siku yangu moja nitakuja kutulia kama kina Rose walivyotulia kwao kwenye mandoa zao.
Okay.
So nitakuja kuwa hivyo, lakini sio kwa sasa hivi.
Na ule ukaribu wako wa wewe na rafiki yako sijui ni Jenny yule Jenny?
Jenny.
Ukaribu wenu uko vipi sasa?
Jenny,
Rafiki yako yule.
Rina, Nandi, Jenny, Jenny, Jenny.
Naongelea Jenny. Jenny umjui? Msichana mmoja anakaa ukasema siku moja alikufanyia namna gani vipi?
Jenny si Mwasiti?
Aya, yes sir. Mwasiti. Hapo umeongea. Bwana kichwa changu kina mama Mwasiti.
Oh, Mwasiti. Kwa sasa hivi tuko poa, tunamshukuru Mungu. Sema nini? Ya, unapokuwa pale mnapopigana heshima inakuwepo. Ya, inarudi na inarudi upya na mtakaa kwa vizuri. So tulikuja kuoneshana mwenye ubavu ni nani anajua mwenyewe.
Okay.
Ila ndio tuko vizuri kwa sasa hivi, tuko sawa.
Wanakutazama Marekani, Kongo, Burundi, Tanzania, hapa hapa wanakutazama Canada, Australia wanakutazama. Washauri jambo lolote wasichana wenzako?
Mimi cha kuwashauri walioolewa kwanza, acha niwashauri kidogo, japokuwa mimi nishakuwa single mama, ila nimepitia kwenye ndoa.
Okay.
So naweza nikasema watulie na waishi na waume zao vizuri.
Okay.
Ila si ambao tu masingle mother, tuendelee kupambana, tusijirudishe nyuma, tusonge mbele. Ya, hivyo tu.
Okay, ambao hawajaolewa mabinti binti.
Mabinti nao pia wajitahidi kutulia, wapate waume. Maana sio kila mtu ameandikiwa kuwa single mother. Kuna wengine watapata waume wataenda, na kuna wengine ambao wanapangiliwa kuwa single mother waje kwenye ulimwengu wetu.
Wakufuate.
Yeah, tutawapokea tu.
Akipewa mimba na mume amekimbia aje atulie.
Tunawapokea watulie wa single mother.
Wewe ni single mother wa mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu.
Mtoto mmoja tu single mother, ya.
Ndio uko naye. Ina maana kama kuna mtu anakutazama pale anakutaka ajue kwamba una mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja, ila akiweza gharama ataingia, ila kama hawezi gharama uko huko, sitaki stress.
Ngoja, ina maana mtu akija akufuata aje amgharamie mtoto wako na wewe pia.
Yeah, umependa huo, umependa na buga lake au?
Au sio?
Yeah.
Ndio mnatutega kwa hivyo, ndio.
Ah, mimi kwa sasa hivi naweza nisiwadanganye mashabiki nani nani, nisiwadanganye.
Okay. Ndio.
Moyo wa kupenda sinaga. Hisia zote nimempa mwanangu tu.
Kwa sasa hizi unaishi vipi katika ile hali ya mahusiano?
Ah, kiusingo tu nikiwa na nini maji hapo, maji ya moto, sijasema jingine. Maji ya moto yapo, najipoza.
Kwa unajipoza maji ya moto.
Yeah. Hey.
Kwa maji ya moto ngoja, maji ya moto kwenye maji ya moto inakuwa vipi? Unajua mimi nasikiaga maji ya moto inakuwa vipi?
Hapo mimi sijui nitakusimulia vipi maana babangu bado yupo hajafa. Naogopa sana babangu, ila tu elewa tu. Maji ya moto yapo kwa sima single mother.
Okay, guys, ladies and gentlemen, nadhani umeweza kusikia. Mimi niseme sina la ziada kwa muda huu hapa. Single mama, single mother nilikuwa naye na tumepiga story kibao sana. Tukutane baadaye sana. Mimi najulikana kama mtu na nusu. Unaweza kuniita Mr. Ujui na hujakosea. Nyuma ya kamera ni Director Boaz. Unaweza ukamcheki kwenye mitandao yake ya kijamii kama Director Boaz na utampata, unamDM, unampa vitu ambavyo unavyo. Aidha unaweza ukamshauri, ukamwambia bro, tunataka picha kama hii, tunataka hii, vitu kama hivyo. Kama huja subscribe Moz Public TV, subscribe kwa ajili ya kupata matukio yote. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.